Mtazamaji wa Al Mubajjal TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka umeshuhudia kile ambacho kimeendelea maeneo ya Tangamano. Lillahi alhamdul minna, watu wanatawanyika, uwanja umefufurika kweli kweli kama ambavyo umeweza kushuhudia watu wakiwa wanaondoka. Tuko nao hapa baadhi ya watu ambao wameweza kuswali katika eneo hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani Sharif?
Kwa jina mimi naitwa Imamu Saidi.
Al-Akhi Imam Saidi, kutokea wapi?
Naam. Mimi natokea Magaoni bwana.
Ala.
Magaoni Mperani pale.
Kutokea Magaoni Mperani. Al-Akhi Imam.
Mperani pale. Naam, ndio mimi.
Ala, ndio wewe.
Ndio mimi bwana.
Umependeza sana.
Alhamdulillah.
Eid Mubarak.
La takabbarullah minna wa minkum Sheikh.
Naona midevu imekuwa na afya kweli kweli.
Bwana imekuwa na afya alhamdulillah. Namshukuru Allah.
Mashaallah. Unaizungumziaje Eid ya leo?
Bwana, Idi ya leo Allahu akbar. Allahu akbar. Hii Idi si mchezo. Idi ya leo bwana inapendeza. Yani kuliko miaka yote.
Mwambie yule pale anakutazama.
Kuliko miaka yote.
Ndio.
Kwa maana kwamba yani kila mwaka basi ina maana uwanja hivi sasa hautoshi, itabidi tuhamie sehemu nyingine Sheikh.
Allah.
Tuhamie sehemu nyingine hautoshi.
Allahu Akbar.
Na hata wale ambao tunasema kwamba si wana sunna lakini wameiona haki Sheikh. Kwa hiyo uwanja umejaa vibaya.
Ndio.
Umejaa wanaume, umejaa wanawake, umejaa watoto, umejaa na vijana wadogo wadogo na wasaizi wote wamejaa uwanjani.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mashaallah.
Allahu akbar.
Unamwambiaje anayekutazama?
Kwa kweli namwambia anayetazama kama amelala usingizi aamke. Kama amelala usingizi wa fofofo aamke. Kwa sababu mwenye macho haambiwi tazama. Haambiwi tazama.
Ndio.
Ndugu yangu, kama wewe leo ukishereheka Idi hii, Allahu akbar, sijui uko katika dunia gani.
Ha?
Kwa sababu mwenye macho haambiwi tazama.
Sawa sawa.
Sasa leo ndiyo Idi.
Ndio.
Hata kule Maka tunaona ndugu zetu leo pia wanatekeleza siku yao ile ya 10. Sasa leo ndiyo Idi. Sasa wangoja nini ndugu yangu?
Mashaallah. Watakie Eid njema watu watatu.
Basi nawatakia ndugu zangu watatu. Mtu wa kwanza ambaye ni Ali wakina Ali Mwamkoa, huyu namtakia Idi njema.
Wale wanakutazama. Yuko wapi huyu?
Ali Mwamkoa yuko Japani pale.
Okay.
Na wa pili ambaye namtakia Idi njema ni Saidi Siraji ambaye ni fundi Saidi Siraji, namtakia Idi njema.
Ndio.
Unaona?
Na yeye yuko wapi huyu?
Na yuyu Saidi Siraji yuko 19 pale Ansari pale fundi.
Okay.
Na mtu wa tatu namtakia baba yangu mkwe huyu ambaye ni mwenyekiti mstaafu huyu Abubakari Msikiti.
Ndio.
Akiwa pale Makorola Timkavu.
Na mtazamaji, bado tuko katika viwanja vya Tangamano kama ambavyo unashuhudia. Niko naye hapa Sharifu Mkubwa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Mambo mazuri.
Namshukuru Allah.
Eid Mubarak.
Taqabbalallahu minna minkum.
Unazungumziaje Eid ya leo?
Mimi kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kuweza kufika katika viwanja hivi.
Yule pale anakutazama. Ndio.
Mimi ninasema kwamba siku ya leo ni siku ya furaha. Ni siku ya kula, ni siku ya kunywa, ni siku ya kuunga undugu.
Ndio. Yule pale anakuangalia, ha? Ni siku ya kuunga udugu.
Na ni siku ya kuunga undugu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunawatakia Waislamu wote duniani Idi ya njema, Idi furaha ya kula na kunywa pamoja na kuunga undugu na kufanya yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka na kujiepusha na yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki.
Hayataki. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Siraji, maarufu kama Abu Almani.
Abu Ayman.
Naam.
Mashaallah. Neno lako la kutamatisha kabla hujawatakia Eid watu watatu, unamwambiaje anayekutazama?
Mimi namwambia kwamba adumu katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Na isiwe kwamba toa yake isiwe na muda maalum kwamba labda siku ya sikukuu tu au siku fulani, lakini iwe ni kila siku yaumia, ni kila siku iwe hivyo.
Mashaallah.
Naam.
Watakie Eid njema watu watatu.
Nawatakia Idi njema hawa watu walionizunguka hapa. Mimi nawatakia Idi njema.
Hawa watu wapi hawa?
Tunatoka nao kule markazi. Donge.
Mashaallah. Kwa wote unawatakia.
Wote nawatakia kheri na wewe pia mwenyewe ukiwemo.
Ndio. Mashaallah.
Al-Mubajjal.
Ai.
Naam.
Shukran sana.
Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal.
Mashaallah, shukran sana Abu Ayman.
Naam.
Asante sana. Bofu mtoto mtaalamu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Majina yako kwa ukamilifu unaitwa nani?
Mimi naitwa Boflila Athmani Boflila Habudu Saidi Habudu Bahamishi.
Hebu rudia tena jina hilo.
Boflila Athmani Boflila Habudu Saidi Habudu Bahamishi.
Allahu Akbar. Nyinyi ndio masharifu wa Tanga au?
Naam, ndo sisi masharifu watano.
Na kweli umekalia usharifu.
Sasa unajua masharifu bwana ni si wajukuu wa Mtume Sheikh.
Eid Mubarak.
Mimi na
Unaizungumziaje Eid ya leo?
Na Idi leo mashallah mambo yameenda mazuri, alhamdulillah rabbil alamin. Yameenda mazuri kabisa.
Ndio.
Twashukuru mambo yameenda mazuri mpaka dakika yetu mambo yameenda mazuri.
Tangamano unaizungumziaje watu walioweza kufurika?
Watangamano maji watu wamefurika mpaka wameshindwa hata wengine kupata sehemu za kuswalia. Kwa kweli bado changamoto ni visikalio vya kuswalia, ndio changamoto kubwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Mashallah. Lakini mambo yameenda vizuri.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Watakie Idi njema basi watu watatu ambao wanakutazama wakati huu.
Mimi Waislamu wote ambao walikuja swali leo na walofunga jana na ndugu zangu wote ambao wananijua ni kwa jumla, mimi mtaalamu mbofu mtoto,
Ndio. Ndio.
nikiwa maeneo ya pesa zitamu 2021 kwa mzee Kurwa Ali Shirazi.
Pesa zitama. Maana barabara ngapi? Asante sana. Pesa zitamu. Bado zitamu pesa.
Pesa zitamu mwana.
Asante sana. Asalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Kwema kabisa.
Kwema.
Kwa majina unaitwa
Lukman.
Nu'man nani?
Lukman.
Luqman. Luqman nani?
Khalid.
Khalid kutoka wapi?
Kondoa.
Kondoa. Kwa hiyo umetoka Kondoa umekuja kuswali Eid hapa au unaishi hapa siku hizi?
Nasoma chuo.
Wapi?
Donge kule Ansari.
Abu Bakar Siddiq.
Naam.
Mashallah. Unasoma fasuli gani?
Awali.
Awal ibtidaiya au sio? Mashallah, ni mwaka wako wa kwanza huo?
Wa pili.
Mwaka wa pili. Mbona awali alafu mwaka wa pili? Au ulianza tamhid?
Nilianza raudha.
Au ulianza raudha? Oh, mashallah. Unaizungumziaje Eid ya leo?
Idi ya leo. Idi ya leo nimefurahi sana kwa kuiona. Tumeswali kwa amani na kwa furaha na mengineo.
Tofauti ya Idi ya Tanga ambayo umeiona na kule Kondoa ikoje?
Huku kwanza watu wanajaa na takbira zinatolewa sana.
Mashallah. Kwa hiyo umeshuhudia watu wengi kushinda hata kule Kondoa. Unajisikia raha kula Idi katika maeneo haya ya Tanga?
Naam, najisikia.
Mashallah. Watakie Idi njema watu watatu pengine ambao wanakutazama Kondoa kule.
Nani Tabrani Muhammad Tabrani.
Anaitwa? Yuko wapi huyo? Kondoa. Na nani mwingine?
Na
Ndio.
Abdullahi Awadi.
Ndio. Na nani?
Na Waziri Imeda.
Mashallah. Shukran sana.
Jazakallahu khair.
Asante. Tunazungumza na wale ambao wameweza kushuhudia salatul Eid, lakini pia waliweza kuswali na kuweza kujionea mandhari ya Tangamano siku ya leo jinsi ilivyoweza kufurika. Asalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Kwema kabisa.
Kwema.
Hali inasemaje?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hassan Moshi Muhema.
Hassan Mushi Muhema.
Naam.
Mzee umependeza kweli kweli.
Kawaida.
Unatokea wapi?
Kigoma.
Kigoma. Watu wa Kigoma nyie. Kigoma sehemu gani?
Kigoma, wilaya ya Uvinza.
Nikajua Kasulu.
Wilaya ya Uvinza kati ya Igalula.
Okay, mimi nilijua Kasulu basi. Okay, unazungumziaje Idi kula ndani ya jiji la Tanga?
Najisikia raha kwa sababu nimetoka nyumbani nimekuja kusoma kwenye masomo.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru. Watu wanafanya ibada, wako vizuri. Mwenyezi Mungu ataendelea kuwajalia katika mambo yao.
Watu wa Kigoma na Waislamu ambao wanakutazama kupitia Al Mubajjal TV unawaambiaje?
Nawaambia tu wafanye ibada, wamwabudu Mwenyezi Mungu na wajitenge mbali na aliyoyakataza. Kwani yeye Mwenyezi Mungu ndiye anatoa riziki zote, anampa anayemtaka na anamnyima anayemtaka.
Mashallah. Watakie Idi njema basi watu watatu ambao wanakutazama sasa hivi.
Namtakia baba yangu na mama yangu au Kigoma, na marafiki zangu wote.
Wako wapi hao? Na wa Kigoma waangalie basi ili wakuone vizuri bwana.
Marafiki zangu wote nawatakia Idi njema.
Mashallah. Shukrani sana.
Shukrani.
Asante sana. Mtazamaji wa Al Mubajjal TV, hatuna la ziada kutoka hapa katika viwanja vya Tangamano. Mimi naitwa Al Mubajjal Ilyas Ibn Shaban. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikutakie Idi njema, taqabbalallahu minna wa minkum.